Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ni bado tuko na Mr. Pimbi, mzee wa fakti, tuko naye hapa. Kuna jambo ambalo linaendelea, tukasema lazima tumtafute Mr. Pimbi tuweze kuzungumza naye kuhusiana na hiki. Inasadikika Harmonize ameingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na binti wa 2000 ambaye anaitwa Abigail Chams. Walishawahi kufanya kazi pia pamoja. Umeona hiyo video wakiwa pamoja wanalishana kimahaba?
Nimeona video hiyo akiwa analishana kimahaba, lakini pia kuna video nimeiona ina trend wakiwa kama klabu hivi ama sehemu ya starehe, wakiwa wanaenjoy, wameshikana mikono. Nimeona hizo video zinatembea. Nimeona.
Ni ukweli kwamba Harmonize kaingia kwenye mahusiano na Abigail?
Kiukweli mimi siwezi kuthibitisha kwa sababu hii wiki kidogo na wiki iliyopita nilikuwa niko busy kidogo na baadhi ya vitu. Kwa hivyo sijapata nafasi ya kukaa na Harmonize wala mtu yoyote ambaye yupo karibu na Harmonize. Kwa hivyo na sijatembelea Konde Gang muda mrefu kidogo. Kwa hiyo kuna vitu sivifahamu, lakini kwa kupitia picha tuliyoiona ni wazi kunaonyesha dalili ya mahusiano.
Kwamba
Abigail Chams ana mahusiano na Konde Boy.
mbona kama ni kadogo kale kabinti.
Ni kadogo ukikompea umri wa yule binti na umri wa Harmonize, yule binti ni mdogo. Lakini ni mdogo wa umri, sio mdogo wa mambo. Kwa sababu Abigail Chams ni msanii, mpaka hapo alipofikia amepitia mangapi kwenye mahusiano yake? Mengi. So anaweza kuwa ni mdogo kiumri, lakini sio mdogo wa mambo. And I think hapa kosa kubwa sana liko kwa Harmonize. Umri wa Abigail Chams sio umri ule wa kuweza kungamua mambo. Ni umri ule ambao bado unasukumwa na utoto. Abigail Chams yupo kwenye foolish age. If I'm not mistaken, nilisikia 18, 19. Ni foolish age kabisa. Si umeelewa? Kwa hiyo naona kosa kubwa hapa lipo kwa ye mwenyewe Harmonize ambaye anajua natembea na mdogo wangu wa mwisho.
Sasa kwani shida nini? Umri wa Abigail Chams kiserikali ni safi tu.
Ni safi, lakini kibinadamu kuna vitu lazima uvikague kwamba aka kadogo sana.
Mr. Pimbi, mahusiano bwana, usiingilie mahusiano ya watu.
Sijaingilia, lakini ukipima umri wa Harmonize na umri wa Abigail Chams ni mbingu na ardhi. Kale unaweza kukuta miaka 18, Harmonize 30 plus. Na hiyo 30 plus aliyosema yeye miaka 30, hiyo ni ya kazi. Ukipekua vyeti huwezi kukuta hiyo. Utakuta zaidi. 32, 33, 34. Utakuta around that. Wasanii ni wajanja wajanja kidogo. Kwa hivyo mimi naona Harmonize ndio mwenye makosa makubwa sana kwenye hili, kwa sababu umri wake ni mkubwa, ni mtu mzima, ana uwezo wa kungamua, kujua huyu anastahili. Huyu mtoto bado hajawa na uwezo wa kuhandle mahusiano, especially mahusiano kama Harmonize. Bado we all know drama za Harmonize. Bado sana. Nakwambia
Sasa Mr. Pimbi, kwani wewe una wivu na mahusiano ya Harmonize?
wivu wa mahusiano ya Harmonize ya kazi gani? Ili iweje labda? Mimi sina wivu na mahusiano ya Harmonize. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Harmonize. Lakini mimi Harmonize ni kama bosi wangu. Mimi ni mtu ambaye siwezi kuona bosi wangu anaharibikiwa alafu nikaendelea tu kumpigia kelele tu kwa sababu bosi anapenda hivi vitu. Mimi sio Stan Bakora, mimi sio Mwijaku. Wale wanamfelisha bosi, wanamfelisha Harmonize, alafu akianguka hawataweza kuwa naye. Nitakwambia mahali ambapo unamfelisha Konde Boy. Hizi drama za mahusiano Harmonize kwake zimeshapitwa na wakati. Kwa nyakati zile unaweza ukaelewa kwa sababu Harmonize alikuwa anatafuta ukubwa Bongo. Hapa kwetu Bongo ili utafute ukubwa upate, ujumlishe kazi zako pamoja na drama. Harmonize ameshatoka huko. Harmonize amefikia level ya kwenda Nigeria, Zimbabwe, Ghana, Sudani. Sasa unataka kuniambia hizi drama za Harmonize Nigeria wanazifahamu? Ghana wanazifahamu? Wanahitaji hata kuzifahamu? Sasa zinamsaidia nini? Maki kama ni kumsaidia ni hapa Bongo kwamba uwe talk of the town, uzungumze sana mitandaoni. Harmonize ashatoka kwenye level ya hapa Bongo, yuko kwenye level ya kimataifa. Kama unataka drama za kimataifa, Tengeneza drama kama ambazo Diamond alitengeneza wakati anatengeneza ile short film sijui vitu gani na yule mwanamke wa Kameruni, sijui Kameruni, sijui Ghana. Hivyo ndio vitu vinavyohitajika. Tafuta mwanamke kutoka nje ambaye ana nguvu. Tengeneza drama naye. Wako wanawake wa Nigeria wale wanaweza kukuvusha ukatengeneza soko lingine la Nigeria la kuzungumzwa Nigeria, au ukatafuta mwanamke wa South Africa ambaye anaweza kukuletea wewe ukawa headline, ukashika headline South Africa na nchi za jirani. Kwa Bongo Harmonize maliza.
Ni kama anawapa umaarufu hawa.
Ni kama anawapa umaarufu hao watu, na ndio maana kama umenoti Diamond hizi habari ameshaachana nazo. Why? Mwanzilishi wa hizi drama za wanawake Bongo ni Diamond Platnumz. Kwa nini hizi drama Diamond ameziweka pembeni? Ameshagundua sipo katika hii level. Kuna nyakati alikuwepo katika hii level wakati yuko na kina Wema Sepetu, wakina Penny, wakina Zari, sio kina nani. Ndio alikuwa master Diamond Platnumz. Alivyogundua kwamba mimi tena soko la Bongo sipo, niko kwenye soko la kimataifa, akaachana na haya mambo. Sio, umeelewa? Na wakati Diamond yuko na Zari, Zari ni international. Yule Tanasha Donna ni international. Harmonize anatakiwa kutoka kwenye huu uloko aende international, atafute wanawake ambao ni maarufu Afrika, wamsaidie yeye kupenya kwenye soko la Afrika kama yeye anapenda drama.
Aende Kenya akamchukue demu wa Bahati awe naye.
Awe naye, nenda Kenya mchukue demu wa Bahati au yule aliyekuwa anatuponda wa Bongo ni nani?
Wilipo.
Willy Paul. Nenda Kenya kamata mwanamke wa Willy Paul, weka Bongo hapa. Shinda naye kutwa nzima Konde Gang pale. Ukamate headline. Kwa sababu utazungumziwa Kenya, utazungumziwa Burundi, utazungumziwa South Africa, na Nigeria wanaweza kukuzungumzia. Nenda Nigeria, kuna wanawake wameimba imba kidogo kidogo zamani, sasa hivi hawana soko.
Yemi Alade.
Wakina Yemi Alade. Kamata wale wanawake weka hapa. Wale yule mwanamke aliimba Jennifer na Rayvanny yule si wa kawaida tu. Lakini ni maarufu Nigeria. Go there, kamata wale wanawake, take headline ya Afrika. Sio unakamata wanawake wa kibongo ambao wewe ndio unaenda kuwapa ukubwa, wewe ndio unaenda kuwapa umaarufu, alafu hakuna benefit yoyote utakayoipata. Mimi si support hichi kitu. Si support kabisa. Na wale wakina Mwijaku pamoja na Stan Bakora, wale watampoteza Harmonize. Kwa sababu angalia nguvu wanayoitumia inapokuja swala la trending la Harmonize. Sio nguvu ambayo wanaitumia kwenye kazi za Harmonize. Harmonize ametoa kazi nyingi. Ushaona Mwijaku anatumia nguvu kama hizi nguvu za stories za wanawake za Harmonize. Wewe umeshawahi kuona nguvu ya Mwijaku kupromote kazi za Harmonize? Kama unampenda Harmonize na unamjali Harmonize, promote kazi yake. Haya mambo ya wanawake ni vitu ambavyo vimerudisha mziki nyuma wa Harmonize. We all know. 2024 Harmonize hajafanya vizuri. Hajawa kwenye list ya wanamuziki waliofanya vizuri.
2024.
Hajafanya vizuri. Kuna Diamond, kuna Jux, lazima tuwe wawazi. Hata Mbosso amefanya vizuri kuliko Harmonize. Lazima tuwe wawazi. Rayvanny amefanya vizuri kuliko Harmonize.
Lakini ni bosi wako Harmonize.
Sasa kwa nini tu haya ndo matatizo ambayo mimi siyataki. Eti kwa sababu ni bosi wangu basi nimpulize tu, nimwambie bosi umefanya vizuri, sina mambo. Akijikanyaga amefanya vibaya, na yeye anajua kwamba Pimbi siku tajiri nimejikanyaga anakanyaga. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuanza kumpaka mafuta kwa mgongo wa chupa wakati tunaona tajiri anaharibikiwa, wakati tunaona tajiri anafanya vibaya. Mimi niko straight hivi, nimenyoka. Kwa hili Konde Boy anateleza, anaanguka. Yeye anarukaruka na wanawake. Diamond huko tayari unasikia kuna collab ya Rick Ross. Yeye yuko anarukaruka na wanawake. Sasa wewe unafikiri muziki wake utafika mbali? Tunamtaka Harmonize 2023.
I'm single.
Ndio tunamtaka, sio huyu anayeruka Abigail Chams, sijui Malaika, hamna kitu.
Lakini alivyokuwa na Malaika mlisema Malaika hatumtaki. Amekuwa na Abigail Chams tena mnasema hatumtaki. Jamani, mna shida gani?
Afanye kazi, aache haya mambo ya drama, hayamsaidii. Kipindi cha nyuma miaka mitatu minne iliyopita ni kweli alimsaidia kwa sababu alikuwa anatafuta ukubwa hapa Bongo na Afrika Mashariki. Awe talk of the town, ameshavuka hapo. Kama unataka uwe talk of the town, nenda katafute international famous girls ambao wanaweza kukusaidia kuongeza umaarufu wako. Sio hawa ambao wewe ndo kwanza unawapa umaarufu, sio wao wanakupa umaarufu. That's it.
Lakini unaoneje urembo wa Abigail Chams?
Hani kabinti kazuri, mkatoto ka 2000 hakana shida kabisa. Watoto 2000 hawana shida, wako vizuri kabisa. Lakini I don't think kale katoto kama katahendo vishindo vya Konde Boy. Hey, Konde ana drama, mtoto yule mtamuonea huruma yule. Mtamuonea huruma yule Abigail Chams. Konde ana drama, Konde ana mambo mengi. Yule mtoto hawezi vishindo vya Konde. Atafute tu watoto wenzake abeng nao basi.
Maisha yaendelee.
Maisha yaendelee. Lakini huko alikojileta kwa Konde huko, niko hapa.
Na hairstyle mpya ya Harmonize unaionaje?
Haijampendeza tu. Mimi niwe muwazi, mimi sio mnafiki bana. Hairstyle ya Konde Boy haijakupendeza Konde. Hujapendeza na hiyo new hairstyle. Badilisha Konde.
Kuna shida gani Mr. Pimbi na Harmonize?
Kwanza Masaki kaitumia, Diamond mwenyewe kaja kaitumia, na wewe unakuja kuupdate. Tafuta kitu kingine. Kwa lazima ufanye alichofanya Asaki na Diamond. Tafuta kitu kingine, weka, fanya mambo yako.
Atakufukuza kazi
Hawezi. Nifukuzaje? Akinifukuza nitampiga mawe, yeye mwenyewe anajua kwamba huyu mwamba huyu nikimfukuza kazi hapa shughuli nitakuwa nayo.
au utang'ang'ania?
Kunifukuza kazi? Konde hawezi kunifukuza kazi. Kwa sababu anajua kabisa kwamba Pimbi mimi siku nikijikanyaga atarusha mawe. Sio kwamba hajui.
Kazi ni haki yako ya msingi.
Na yeye nishamwambia, mimi bana, mimi wewe ni bosi wangu. Lakini ujue mimi sio Mwijaku. Kwamba ujikanyage afu mimi nikupake mafuta kwa mgongo wa chupa, sina hayo mambo. Mimi ukijikanyaga na kanyaga kweli kweli. Ukifanya vizuri naenda sawa na wewe.
Kwa hiyo hairstyle mpya ya Harmonize
Ni mbaya, badilisha hiyo. Yeye mwenyewe aliwahi kuniambia Konde Boy hivi face to face, akaniambia Pimbi, wewe ni mtu ambaye nakusikiliza sana na unanisaidia. Sasa kama yeye Konde ameniambia ananisikiliza sana na ninamsaidia, mimi kwa nini niendelee kumsifia mahala ambapo hapastahili sifa? Na mimi natakiwa kumjenga Konde. Mimi sio Mwijaku, mimi sio Stan Bakora. Mimi namjenga Konde. Haya maneno yangu yanamjenga Konde. Katamka mwenyewe kwa mdomo wake. Pimbi, maneno yako yananijenga. Sasa kama maneno yangu yanamjenga, kwa nini mimi nimsifie?
unapiga tu.
Napiga pale anapojikanyaga, napiga ili ajirekebishe. Hii hairstyle yako mpya Konde Boy haifai. Haya, huyu mtoto uliojiingiza naye wa 2000 hafai. Kushna.
Tumemaliza.
Hamna kitu hapo.